Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi wa bijah indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radd al-qada bal nas'aluka lutfan fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tunaendelea na darasa yetu ya kisa cha Isra na Mi'raj. Tumeishia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado yuko njiani, na tunaendelea. Anasema mwandishi rahimahullah ta'ala, thumma ata ala qaumin, kisha wakawapitia watu, turdakhu ru'usahum kullama rudikhat adat kama kanat, vinapondwa vichwa vyao, kila vikipondwa vile vichwa vinarudi kama vilivyokuwa. Wala yafturu anhum an dhalika min shay, wala haiwachi kuwa halili. Kwa hiyo wanapondwa vinarudi, wanapondwa tena vinarudi, na hivyo hivyo inaendelea. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Jibril, man haulai, ni kina nani hao? Qala haulai alladhina tatathaqalu ru'usuhum ani salati almaktuba, hao ni watu ambao vichwa vyao vinakuwa vizito na kuswali swala za faradhi. Wanaswali lakini wanafanya uvivu, wanaswali nje ya wakati au wakati ukiingia wanafanya uvivu vile vile. Anasema thumma ata ala qaumin, kisha akawajia watu, ala aqbalihim riqa'un, katika tupu zao za mbele kuna viraka, maana yake wameweka kama kitu cha kujiziba. Wa ala adbarihim riqana, tupu ya nyuma vile vile. Yusrahuna kama tusrahu al-ibli, wanachungwa kama wanavyochungwa ngamia, walghanam, na mbuzi. Wayakuluna ad-dari', na wanakula miti iliyokuwa michungu kabisa, wazaqum, na miti iliyokuwa ina miba. Waradhifa jahannam, na kuni za motoni, wa hijaratiha, na mawe yake. Faqala man haulai, ni kina nani hao? Mtume sallallahu alayhi wasallam anamuuliza Jibril, kina nani hao Jibril? Qala haulai alladhina la yuadduna sadaqati amwalihim, hao ni ambao hawatoi zaka za mali zao. Wala wama dhalamahumullahu shay'a, na Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu chochote. Thumma ata ala qaumin baina aydihim lahmun nadij, kisha akawajia watu mbele yao kuna nyama nzuri iliyoiva, fi qadurin, katika chungu. Wa lahmun akhar, na kuna nyama nyingine nayiun, iliyokuwa mbichi, khabithun, mbaya kabisa. Faja'alu yakuluna minan nay, wakawa wanakula ile nyama iliyokuwa haikuiva, alkhabith, mbaya. Wayadauna an-nadhij tayyib, na wanaacha iliyoiva iliyokuwa nzuri. Faqala ma hadha Jibril, Mtume SAW akamwuliza Jibril, kitu gani hichi? Qala hadha ar-rajulu min ummatika, huu ni mfano mtu katika ummati wako. Takunu indahu almar'atu alhalal, anaye mke alikuwa halali, atayyiba, mzuri. Fayati imra'atan khabithatan, basi anamwendea mwanamke alikuwa ni muovu. Fayabitu indaha, akalala kwake, hata yusbih, mpaka asubuhi. Walmar'atu, na mwanamke vile vile, taqumu min indi zawjiha, anatoka kwa mumewe, halalan tayyiban, ambaye ni wa halali mzuri. Fatati rajulan khabitha, anamwendea mwanamume alikuwa muovu. Fatabitu ma'ahu, analala naye, hata tusbih, mpaka asubuhi. Kwa huu ni mfano wa wazinifu ambaye tayari mtu anaye mke aliyokuwa wa halali au ana mume wa halali, anamwacha mumewe au mkewe, anakwenda kuzini na aliyekuwa si mkewe au mumewe. Thumma ata ala khashabatin, kisha akapitia gogo, ala tariqi, njiani. La yamurru biha thawbun wala shay'un, haipiti hapo nguo wala kitu kingine, illa kharaqatu, illa hukichana. Faqala ma hadha ya Jibril, akamuuliza ni kitu gani chewe Jibril? Qala hadha mathalu aqwami min ummatika, akasema huu ni mfano watu katika ummati wako. Yaq'uduna ala tariq, wanakaa njiani, fayaqta'unahu, wanakata njia. Watala, na akasoma. Kwa hiyo je, aliyosoma ni Jibril au aliyesoma ni mpokezi wa kisa hichi? Allahu alam. Akasoma aya ya Qur'ani, wala taq'udu bikulli siratin, wala msikae katika kila njia, tu'iduna wa tasudduna an sabilillah, mnazuia njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapo anayozungumzwa hapo ni watu wale wanaokaa mabarazani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwa urefu, mtu anapokaa sehemu kama hizo za njiani anatakiwa achunge adabu. Katika adabu zake ni kuinamisha macho, katika adabu zake ni kuamrishana mema na kukatazana maovu na mengineyo. Kwa hiyo mtu ajitahidi, ikiwa anaamua kukaa pahala, basi akikaa hapo asije akakaa akawa kila anayepita anamsema au anamtukana au anamzuia, haitakiwi kufanya hivyo.
Waraa rajulan, kisha akamwona mtu yasbahu fi nahri min damin, anaogelea katika mto wa damu. Yulqamu alhijara, anatupiwa mawe. Faqala ma hadha ya Jibril, ni kitu gani chi Jibril? Qala hadha mithlu akil riba, akamwambia huu ni mfano wa mtu anayekula riba, huu ndo mfano wake. Thumma ata ala rajulin, kisha akamjia mtu qad jamaa huzmata hatabin, ameshakusanya mzigo wa kuni, la yastati'u hamla, hawezi kuubeba. Wa huwa yazidu alaina, anazidisha. Anao mzigo tayari, anajaribu kuubeba, hawezi kuubeba. Kwa hiyo anafungua, anaongeza kuni, anajaribu tena kubeba. Faqala ma hadha ya Jibril, akamuuliza kitu gani Jibril? Qala hadha rajul min ummatika, akasema huu ni mfano mtu katika ummati wako. Takunu indahu amanatu nnas, anakuwa na amana za watu. La yaqdiru ala adai, hawezi kulipa, maana ana deni, kakopa mapesa au kakopa mali kwa watu, hawezi kulipa. Wa yuridu an yatahammal alayhi, anataka kuzidisha. Anadaiwa 1000, badala ya kulipa 1000 anakopa tena 2000, anakopa tena 3000, anazidisha badala ya akapunguza. Wa ata ala qaumin, akawajia watu, tuqradu alsinatahum, vinakatwa midomo yao, washifahum, inakatwa ndimi zao na midomo yao, bimaqaridhi min hadid, na mikasi ya chuma. Kullama qaradat adat kama kanat, kila ikikatwa inarudi vile vile, la yafturu anhum, haiwachi kuendelea ile hali ile, kila ikikatwa inarudi, kila ikikatwa inarudi. Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man haulai ya Jibril, kina nani hawa? Qala haulai khutabau alfitna, hao ni makhatibu wa fitna. Khutabau ummatika, hao ni makhatibu wa ummati wako. Yaquluna ma la yafalun, wanasema yale hawafanyi. Anaamrisha watu mema, ya mwenye hafanyi mema, anakataza watu maovu, ya mwenye anafanya maovu. Anasema wamarra biqaumin, akawapitia watu, lahum adfaru min nuhas, wanakucha za shaba, yakhmishuna biha wujuhahum, wanakwaruza nyuso zao, wasudurahum, na vifua vyao. Faqala man haulai ya Jibril, hawa ni nani wa Jibril? Qala haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ni ambao wanakula nyama za watu, wayaqauna fi a'radhihim, wanaingia katika heshima za watu, maanake wenye kusengenya hao. Wa ata ala juhrin saghirin, akapitia tundu ndogo, yakhruju minhu thawrun adhim, anatoka ng'ombe mkubwa kabisa. Faja'ala thawru yuridu an yarja, akawa yule ng'ombe anajaribu kurudi katika lile tundu, min haythu kharaja, pale alipotokea, fala yastati, hawezi. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma hadha ya Jibril, kitu gani hichi? Qala hadha rajulu min ummatika, anasema huu ni mfano wa mtu katika ummati wako. Yatakallamu bilkalima alazima, anazungumza maneno makubwa, thumma yandamu alaiha, kisha anajuta, fala yastati'u yarudda, hawezi kuyarejesha tena yale maneno. Wa bainama huwa yasir, na wakati alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea na safari, idh da'ahu da'in an yaminihi, akamuita mlinganiaji, akamlingania mtu, akamuita mtu katika kuliani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad undhurni as'aluka, ewe Muhammad nitizame au nisubiri nikuulize. Falam yujibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu. Faqala ma hadha ya Jibril, kitu gani hichi, nani huyu? Qala hadha da'i al-yahud, huyu ni mlinganiaji wa Kiyahudi. Ama annaka law ajabtahu, law ungekuwa wewe umemjibu, la tahawadat ummatuka, basi ummati wako ungebadilika, ungeingia katika Uyahudi. Fabainama huwa yasir, na wakati ambapo alikuwa akienda, idh da'ahu da'iyan shimalihi, akawa anamuita mlinganiaji upande wa kushoto yake, ya Muhammad undhurni as'aluka, ya Muhammad nisubiri nikuulize. Falam yujibu, Mtume hakumjibu. Faqala ma hadha ya Jibril, kitu gani chi, nani huyu? Qala hadha da'i nasara, huyu ni mlinganiaji wa kinasara. Ama annaka law ajabtahu, law ungemjibu, la tanassarat ummatuka, ummati wako ungekuwa manasara. Wa bainama huwa yasir, na wakati anakwenda, idh huwa bimra'atin hasiratin an dhira'iha, akamwona mwanamke ambaye mikono yake iko wazi, imefunguliwa hivi, wa alaiha min kulli zinatin, na ana kila pambo khalaqaha Allah ta'ala, aliumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqalat, akasema yule mwanamke, ya Muhammad undhurni as'aluka, ya Muhammad nisubiri nikuulize. Falam yaltafit ilaiha, Mtume sallallahu alayhi wasallam akumgeukia. Faqala man hadhihi ya Jibril, Mtume akamuuliza nani huyo ya Jibril? Qala tilka dunya, ile ndo dunia.
Ama annaka law ajabtaha, lau ungemjibu yule, lakhtarat ummatuka dunya ala al-akhirah, ummati wako angechagua akhira juu ya dunia. Na hapa ndo suala la kujiuliza, ikiwa Mtume SAW salam hakumjibu yule mwanamke na hali ya kuwa umati wake sisi tunapenda dunia, hali ile kuwepo, je, angekuwa Mtume amemjibu singe ingekuwaje? Wa bainama huwa yasir, na wakati anakwenda, idh huwa bishaykhin, kutahamaki kulikuwa na mtu mzima, yaduuhu, anamwita, muntahiyan anil tariq, amekaa mbali njiani, amekaa pembezoni mwa njia. Yaqulu halumma ya Muhammad, anambia subiri wewe Muhammad. Faqala Jibril, Jibril akamwambia bal sir ya Muhammad, twende wewe Muhammad. Faqala man hadha, akamuuliza nani? Qala hadha aduwullah Iblis, huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Iblis. Arada an tamila ilayhi, anataka umili kwake. Wasara, wakaendelea. Faidha huwa biajuzin ala janibi tariq, akamkuta kutahamaki, akamkuta kibibi kizii, mama yake mtu mzima sana, kibibi kabisa, yuko pembezoni mwa njia. Faqalat ya Muhammad undhurni asaluka, ya Muhammad subiri nikuulize. Falam yaltafit ila, mtume hakumgeukia. Faqala man hadhihi ya Jibril, ni nani huyo Jibril? Qala innahu lam yabqa min umri dunya, nikamwambia haikubakia katika umri wa dunia illa ma baqiya min umri hadhihi alajuz, ila umri uliobakia kwa yule kibibi kizee yule. Kwa hiyo hatujui kibibi kizee huyo mpaka sasa, je, amefikia umri gani na yuko katika hali gani, mpaka hatujui kwa kiyama kitasimama lini. Naishia hapa darasa yetu, na inshallah tutakuja kuendelea na kisa chetu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.